Tumaini letu
Kristo.
Si karibuni katika tafakari ya neno la Mungu katika sikukuu hii tuliyoichagua leo kama sikukuu ya jimbo kwa sisi wana Legio ya Maria. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hizo kubwa ambazo ametujalia kwa mwaka mzima mpaka leo tunaporudi na kurudia tena ahadi zetu, tukikumbuka tulivyoziweka kwa mara ya mwisho mwaka jana. Na katika hilo kila mmoja wetu ana sababu za kurudi na kuangalia ahadi alizoziweka amezitimiza kwa kiasi gani au ameshindwa kuzitimiza kwa kiasi gani. Sio swala la mjadala wa hadhara huu, lakini kila mmoja anaingia ndani ya moyo wake na kuangalia kuwa wapi alikwama na nini kilichomsababisha kukwama, au kama ulifaulu ni nini kilichokusaidia wewe kufaulu kushika vizuri ahadi hizo mpaka sasa. Na kama ulikwama, ulikwamia wapi? Ulikwamia mwanzoni kabisa, katikati ya safari au mwisho wa safari? Kila mmoja napaswa kutafakari. Lakini nilichokuwa napenda kuangalia kwa pamoja nanyi, kumwangalia huyu mama Bikira Maria, ni nani kwangu? Ni nani kwako? Sifa zake ni zipi? Nitazijuaje? Nitazitambuaje? Legio Maria inatufundisha nini? Nini mafundisho ya msingi ya Legio Maria kuhusiana na Mungu na mama huyu Bikira Maria? Tufanye nini ili tuwe kweli waaminifu, wafuasi waaminifu wa Kristu kwa kupitia kwa mama yetu Bikira Maria? Haya ni baadhi ya maswali ambayo kwa kweli tukiyajibu tutaitendea haki sikukuu yetu ya leo. Na tukiyajibu si kwa maneno au kwa kuwaza, ila kwa matendo, itakuwa na maana na ujasiri mkubwa. Sifa za mama yetu Bikira Maria, ukiachilia mbali zile ambazo zinapatikana katika Rozari Takatifu, zingine unazoweza kuzipata katika maandiko matakatifu ni katika somo hili tulilolisikia leo, somo linalotoka katika kitabu cha Warumi sura ya 12 aya ya 9 hadi ya 16. Paulo anawaandikia Warumi kuwasisitiza na kuwahimiza juu ya upendo. Tena mwanzoni kabisa hapo ameanza kwa kusema kuwa upendo wenu usiwe na unafiki wowote. Upo upendo. Kwa nini anasema usiwe na unafiki wowote? Kwa sababu upo upendo wa unafiki, upendo wa kujikomba, upendo wa kujibembeleza kwa mtu. Upendo wetu sisi kama wanalejio au kama waamini wa Kanisa Katoliki unapaswa usiwe na unafiki wowote. Na huu ndio upendo wa mama yetu Bikira Maria kwetu sisi na hata kwa Elizabeti tulikomsikia alikwenda kumtembelea. Haukuwa na unafiki. Je, mimi na upendo wa unafiki? Unapenda ili upate kitu fulani au unapenda kwa moyo? Unapenda kwa kujiachia? Unapenda bila kudai malipo baada ya kupenda? Muombe Mungu atujalie kweli tuwe na upendo huo usio na unafiki. Lakini hapa yametajwa mambo mengi ambayo kweli zinaweza kuwa ni sifa za mama yetu Bikira Maria. Kwanza anasema tupendane sisi kwa sisi.
Bikira Maria alipenda tusiwe walegevu katika imani, walegevu katika kusali. Wanalejio wanapaswa kusali tena, unasali. Usiwe mlegevu katika sala. Unapaswa kusali rozari, unasali. Usiwe mlegevu katika jambo hilo, kwa sababu unapokuwa mlegevu unapishana na mama yetu Bikira Maria, unakwenda kinyume na taratibu zetu. Wanalejio, tujitahidi kuwa na bidii katika kusali, kupendana bila kudai chochote. Lakini jitihada hiyo iongozwe na moyo mzito wa sala, wa kuwajali na kuwathamini wengine. Na ndio maana tunaona kuwa katika mambo ya msingi ambayo tunasisitiziwa ni kuhakikisha kuwa tunamuinulia Kristu waamini wazuri, waaminifu na wanyenyekevu ambao watatoa sadaka ya sala na majitoleo yao kwa huruma na upendo kwa watu wote. Tusiwachague, tusiwatenge, tusiwabague watu katika sala zetu, tusiwabague katika huduma zetu za majitoleo. Tunapaswa kutoa sadaka, ni kweli. Tuna mifuko yetu ya siri. Mfuko wa siri unatumikaje? Mfuko wa siri unawasaidiaje wale wenye shida? Au mfuko wa siri umekuwa kama kibubu? Kwa hiyo inafika siku mnakipasua hicho na mnakula nyewe wenyewe chote bila kuwajali wale wenye shida na mahangaiko katika maisha. Huu sio moyo wa mwanalejio Maria. Moyo wa mwanalejio Maria lazima ujikite katika kuwahurumia wengine na hasa wale wasiojiweza, kuwakimbilia wengine na wala sio kutaka kukimbiliwa, kuwasaidia wengine na wala sio kutaka kusaidiwa, kutoa sadaka na wala sio kupokea sadaka na kuzila. Tuone thamani kubwa ya jambo hilo. Na mwanalejio yeyote anapaswa kujisimika katika maisha ya kumwamini na kumwabudu Mungu mmoja katika nafsi tatu: nafsi ya Baba, nafsi ya Mwana na nafsi ya Roho Mtakatifu. Hawa ni muhimu, hawa tunawaabudu. Wakati mwingine tupo ambao labda hatuelewi vizuri au hatujapata mafundisho vizuri, tunabeza, tunapuuza, tunawaacha nyuma hawa Mungu mmoja katika nafsi tatu na kumuinua zaidi Mama Bikira Maria. Tunakosea. Hawa ni wa kwanza, na ndio maana fundisho letu la msingi linajikita katika kumwabudu Mungu mmoja katika nafsi tatu, na ni huyo tu anayeabudiwa. Mama yetu Bikira Maria tunamheshimu na tunajitahidi kuwa naye karibu sana, sababu yeye ndio anayetuonyesha njia, anayetuongoza kwenda kwa mwanaye. Na tukifika kwa mwanaye, mwanaye alisema, anayeniona mimi amemuona Baba. Kwa tukifika kwa mwanaye tumemuona Baba. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie siku zote na hasa kuthamini fundisho hilo ambalo tunalikuta katika maisha yetu, katika utume wetu, katika chama chetu cha Legio ya Maria. Lakini pia tunazo silaha mbalimbali ambazo zinatusaidia sisi kama wanalejio, kama ni ishara ya nje ya kupambana. Tambua wazi kuwa lejio ni jeshi na hakuna jeshi lisilo na silaha. Sasa silaha zitatofautiana. Jeshi likiwa imara litakuwa na silaha imara. Jeshi lililo legelege litakuwa na silaha legelege. Lakini tumuombe Mungu sisi tujalie silaha imara. Na silaha zetu sisi tofauti na wanajeshi wengine wanaopigana kimwili katika vita vya kawaida, Vya angani au nchi kavu au majini, sisi tunapigana kiroho. Mwanalejio ni lazima akubali kuwa yeye ni mwanajeshi na anayepigana kiroho. Kama huwezi kukubali ukweli huo, huna sifa za kuitwa mwanalejio, sababu lazima upigane na maovu, lazima upigane sana na uweze kushinda uovu huo. Sasa tujiulize katika maisha yetu na hasa katika nyakati zetu, maovu yamezidi, wanalejio tupo? Kama tupo, kwa nini yazidi? Wanalejio, nafasi yetu ni ipi? Tunafanya nini sisi wanalejio kuhakikisha huu uovu unaoibuka siku hata siku hauendelei? Na labda hata katika jumuiya zetu au katika familia zetu uovu huu upo tena unashamiri. Labda katika familia yangu kuna uovu wa kukithiri humo. Tunatambua wazi sisi wanalejio tunapambana sana na kuto kunywa pombe ili tumtolee Mwenyezi Mungu sala iliyo nzuri na safi. Linafanyika hilo, lakini labda tujitahidi kufanya hilo, kwa sababu ni ukweli kuwa maovu mengine mengi yanatokana na hiyo shughuli hiyo, lakini shughuli zaidi tupambane ndani ya mioyo yetu. Hii pombe ya nje inaweza isiwe tatizo, pombe ya ndani. Ukilewa katika maisha ya kiroho, ukilewa katika na kujiachiachia kufanya mambo yasiyofaa ni tatizo. Tunatambua wazi kuwa nyakati zetu sasa hivi hali imekuwa mbaya juu ya malezi ya familia, malezi ya watoto. Tayari watoto wanajua mambo mengi. Sasa wameyajulia wapi? Au wameona sisi tukiyafanya na wenyewe wanaiga, au wameona kuwa kwenye vyombo mbalimbali kama simu, hii teknolojia mpya tuliyowapa, na wenyewe wanaamua kuiga vitu kama hivyo, na ndio maana uovu unazidi sasa hivi. Zamani ilikuwa ni shida kusikia habari ya mahusiano ya mume kwa mume au mke kwa mke. Sasa hivi yameibuka sana hayo, yapo sana hayo, yapo mpaka yanafanywa na watoto wadogo, yanakithiri, yanaharibu, yanatutia doa katika maisha yetu ya kiroho. Sisi wanalejio tuko wapi? Tuko wapi sisi wanalejio katika kuhakikisha kuwa tunasali na kukemea kwa kina maovu ya mtindo huu? Ujambazi upo, watu wapo wanajiuzauza tu mtaani kwa kisingizio cha kuwa hali ngumu ya maisha na hakuna ajira. Je, ni wote ambao hawana ajira wanajiuza? Kwa nini wewe ujiuze? Kwa nini mwanangu ajiuze? Kwa nini ndugu yangu ajiuze? Na nina nafasi gani mimi ya kumwambia ukweli? Nina nafasi gani ya kusali ili huyu aache? Maana vyama vyetu vya kitume vitusaidie pia kumwelewa mwanadamu mwenye mwili, sio tu mwenye roho. Tukasema kusali inatosha, tukaacha. Nachukua nafasi gani mimi? Nina fursa yoyote ya kumkaribia, kumwambia na kumuonya katika jambo hilo? Au naacha sasa hivi kwa mimi nasali tu, baadaye Mungu mwenyewe atajua. Mungu amekupa uwezo wa kuona, masikio ya kusikia na pua za kunusa, tena ngozi ya kuhisi, ili uweze kumsaidia mwanadamu mwenzako anapokuwa katika mahangaiko, katika mateso. Tusaidiane, tuonyane, tutoane katika dimbwi hilo la maadili mabovu yanayoendelea katika nyakati zetu. Hayo yote yanawezekana tukianza sisi wanalejio, kwangu mimi kwanza, alafu katika familia yangu, katika jumuiya na kokote nitakapoenda kufanya kazi au ninakotembea. Lakini tukisema hivi kuwa tuyaache, ni kweli tutayaacha, lakini vizazi, hasa watoto na wajukuu zetu wa sasa na vizazi vijavyo, vitapotea, vitaangamia kwa sababu ya hali ambayo ni mbaya iliyoanza kuanzia sasa. Muombe Mwenyezi Mungu tunapofanya sherehe hii atujalie uthamini wa kudumu Katika utume huu wa Legio Maria. Lakini sio kudumu tu kama kudumu. Tudumu kwa matendo, kwa mabadiliko, kwa kupokea na kwa kutoa kwa wengine. Kila anayepokea na kutoa anazidishiwa zaidi. Siri tuliyoifahamu sisi, ujumbe tulioupata sisi, hauna maana yeyote tukibaki kuwa nao sisi tu na tushindwe kuambia wenzetu. Leo hii tupokee ujumbe huu na tuupeleke kwa wenzetu, tuwahubirie wenzetu, na huu utakuwa ni thamani kubwa ya uinjilishaji. Wainjilishaji sio tu mapadri, maaskofu, watawa. Kila mbatizwa ni mwinjilishaji wa mwingine. Kwa tumuombe Mungu atujalie neema na baraka na kuendelea na sikukuu hii ili tuweze kweli kuwa vyombo vya kuwatangazia wengine habari njema, na hasa habari hii ya huyu mama kuwa anasaidia, anaweza kutuongoza tukamfikia mwanaye kwa yeyote ambaye anakubali. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.